Mzazi ambaye ananiharibia anko wangu hana nafasi ya kuona tabasamu langu, ataishia kusikia tu Uncle Martin huwa anatabasamu, Uncle Martin huwa anacheka. Na hata ukiniona nacheka, sikuchekei wewe, nacheka na yule ambaye anamtunza anko wangu, anamlea anko wangu katika misingi ambayo kesho nikikutana na anko nasema, "Yeah, this is my uncle." Nikikutana na anko nasema, "Yeah, this is my uncle." So nakutana na anko anaanza kuona aibu, "Hapa si naomba asinione. No, I don't like this. Sitacheka na wewe, hutaweza kuona tabasamu langu, utaishia kuona tabasamu la mamba hii, lakini sio ile tabasamu la Uncle Martin original. You will never get it. You know what I'm saying? Mnataka mimi niwe mzungu? Okay, wazazi katika upande wa malezi ya watoto, hili sitanyamaza hata siku moja. Sasa leo nitazungumzia upande wa malezi kwa namna nyingine ambayo pengine hukuwahi kusikia nikizungumzia. Kuna wazazi mna tabia, mna vitabia tabia au mna kawaida hiyo, mnakuwa mmekaa mahali unamsema fulani kwa ubaya, unamsema jirani yako kwa ubaya, unamsema shoga yako kwa ubaya. Wanasemaje kwa ile lugha nzuri? Mnamfanyeje? Unakuwa yani kumsema mtu akiwa mbali, unamfanyeje? Nikumbushe. Ah, bwana, unamsema, unamsimanga, unamsema, yani sio kusimanga. Kuna neno moja linatumika, neno moja linatumika. Neno gani? Yani unamsema mtu kwa ubaya akiwa yani kinafiki, yani akiwa hayupo ndo unamsema. Sasa mna hicho kitabia, mtajua wenyewe hilo neno wewe, ehe, wewe umelikumbuka, utajua wenyewe. Hicho kitabia kipo kwa wazazi wengi sana. Unakuta amekaa hapa yuko na shosti yake, nakwambia yani simpendi, yani ana tabia, yani kwa kweli mambo yake ajabu ajabu, yani mimi kwa kweli basi tu, yani nitafanyeje, yani simpendi. Unamsema yule mtu kwa ubaya, umekaa na mwanao hapa, yule mwanao anakusikiliza tu, anameza vitu hapo, unamsema kwa ubaya yule mtoto, athari inakuja kwake, kwa sababu unamwaga sumu ambayo inakuja kuingia kwake. Umeshamsema yule mtu kwa ubaya, umeleta matokeo ya ubaya tayari. Mtoto anza kuona, oh, kumbe yule ni adui. Kwa hiyo unakuja kumtengenezea mtoto sumu ambayo atakuwa nayo mpaka ukubwani, mpaka ukubwani, kwa kuweka mazingira kwamba huyu ni adui, na unamjengea mazingira na yeye kuja kuwa kama wewe. Kuacha kumwambia mtu ukweli, kuja kukaa kuanza kumsema kwa ubaya, unamsema, unang'ong'ang'onga, unang'ong'ang'onga, na yeye tena anakuja kung'ong'a mbele ya mwanaye. Kwa hiyo pando linazaa pando. Kumbuka vya kulisi vinazidi. Mi naamini wewe ukuwa mbaya, lakini ulianza kusikia, ulianza kupandikizwa ubaya. Watoto wote wanazaliwa hawana meno, ila kila mmoja anakuja kuota meno kwa wakati wake. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa mtoto anaota meno, anakuwa, anatembea, anasimama, ndivyo kuna tabia nazo zinaendelea kukua ndani na kusimama. Sasa inategemea wewe una juhudi ya kupanda tabia zipi. Kama unapanda tabia mbaya, mtoto atakuwa hivyo. Leo wewe ulivyo hivyo mbea mbea, kumsema mtu kwa ubaya, sio kwamba ni tabia nzuri hiyo. Hiyo sio nzuri, hiyo umekuwa nayo. Umepandikizwa hapa njiani. Haijalishi alikuwa ni mzazi au ni mtu ambaye alikuwa karibu na wewe au mazingira yale. Eh? Sasa ninatoa onyo kwa nyinyi wazazi. Tabia ya nyinyi wazazi, hasa wengine mnaogombana na kutukanana, tena wengine matusi makubwa mbele ya wale watoto, matusi makubwa makubwa mnatukanana mbele ya wale watoto. Hiyo ni tabia mbaya sana, inakuja kumharibia mtoto maisha yake ya baadaye. Anakuja kuwa mtoto ana maisha fulani ambayo kwa kweli yani yanakuwa hawezi kuishi na mtu mwingine, anaishi vibaya yule mtoto, ana sumu ndani yake, na kama unavyojua sumu inayokuwa ndani na kazi gani, mtoto anakuja haji kuishi maisha marefu, kwa sababu tayari umeanza kumpanda sumu ndani yako tangu mdogo. Mtoto anaanza kuwaza ubaya bado mtoto mdogo. Mtoto anampenda mama yake, watoto wanapenda wazazi. Leo unamsema fulani kwa ubaya, leo unamsema fulani mchawi mbele ya mtoto wako, hata kama kweli ni mchawi, hata kama kweli ni mwizi, hata kama kweli ni kahaba, hata kama kweli ni sio kusema mbele ya mtoto. Unamuinvite mtoto kutaka kujua uchawi ni nini, unamuinvite mtoto kutaka kujua ni nini, unamuinvite mtoto kutaka kujua wizi ni nini, unamuinvite mtoto kutaka kujua usengenyaji ni nini. Anaanza kupractice vile vitu, badala ya kupanda positive unapanda negative.
Yule mtoto anakuja kwa mkubwa, anakuwa na vitu tofauti. Mtoto ataanza kuanza kumchoma mtu kisu kwa sababu amesikia ubaya unaosema kwa yule mtu. Hata kama mligombana naye, usije kusema mtoto akasikia. Yule mama kanitukana mimi mbele za watu, yule kanitukana, yani nimejisikia vibaya mbele ya mtoto. Mtoto atafanya action. Haiwezekani mama yangu atukanwe. Atafanya anachojua. Watoto wengi wataanza kujiingiza kwenye imani za kishirikina wakiwa wadogo, kwa sababu ulianza kuwapanda, umeweka pando. Watoto wataanza kuwa wezi wezi, wadokozi wakiwa wadogo. Anasikia kabisa mama unalalamika kwa shosti yako, yani mimi mume wangu aniachie hata pesa, yaani anaondoka, mimi napata shida sana, yaani mimi nakuwa kwenye wakati mgumu, uweze mimi sina. Mtoto anasikia. Mtoto hawezi kukubali mama aishi bila hivyo vitu. Mtoto hawezi kukubali mama akose nguo. Mtoto hawezi kukubali mama ahangaike. Mtoto ataanza tabia za wizi aje amsaidie mama. Mama ataona anasaidiwa, kumbe mtoto ndo anaharibikiwa. Kesho anapigwa tairi kafa. Unakuja kusema hao sijui imekuwaje. So hujui, wewe unajua. Wewe ndio umemfanya vile. Wewe ndiye Mungu hapa duniani. Wewe una nafasi ya Mungu hapa duniani. Lazima umweke mtoto kwenye viwango vinavyostahili. Sio mtoto anakuja kuwa mkubwa na kuwa mbaya, unaanza kujiuliza ubaya umetoka wapi? Ubaya uliuanza zamani. Ubaya uliuanza zamani tangu ningali mdogo. Ubaya ndio unatoka huko. Ubaya, acha kupanda ubaya.
Ubaya uliuanza zamani, wakati ningali mdogo. Hayo unayoyafanya kaka, si mageni hapa ulimwenguni, wala usije ukajisifu kwa uhodari wa maovu yako, na hata mtenda mema huwa hajisifu. Kaa chini ufanye uteuzi, ni lipi la kufanya, kwani ubaya haulipwi na pia wema hauozi. Ubaya uliuanza zamani, wakati ningali mdogo. Hayo unayoyafanya sasa si mageni hapa ulimwenguni, wala usije ukajisifu kwa uhodari wa maovu yako, na hata mtenda mema huwa hajisifu. Kaa chini ufanye uteuzi, ni lipi la kufanya, kwani ubaya haulipwi na pia wema hauozi. Chagua moja. Ubaya
Uliuanza zamani, tangu ningali mdogo.
zamani sana, Unayoyafanya ukoliko nimeshasikia.
Ubaya uliuanza zamani, wakati ningali mdogo.
Zamani Lengo lako nieleze tunachogombania.
Ubaya uliuanza zamani, wakati ningali mdogo.
Sana Ni kipato chatokana na bidii zangu.
Ubaya uliuanza zamani, wakati ningali mdogo.
Zamani sana Unayoyafanya ukoliko nimeshasikia.
Ubaya uliuanza zamani, wale wezi, wakati ningali mdogo.
Sana
Ulishaanza muda.
Lako nieleze tunachogombania.
Ubaya uliuanza zamani, wakati ningali mdogo.
Sana Ni kipato chatokana na ujuzi wangu.
Ubaya uliuanza zamani, wakati ningali mdogo.
Leta